Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Tuzo ya mchezaji bora wa mwezi hutolewa kwa kutumia vigezo gani? Au inatolewa kwa kuangalia timu? Haya ni maswali ambayo kila mara huzuka, au kuna unazi? Hakuna mwanamichezo yoyote mwenye wasiwasi na uwezo wa Tonombe Mukoko. Kila mtu anaukubali uwezo wake, maana ni mchezaji mzuri mwenye kutimiza majukumu yake, pia akiongeza mengine ya ziada kwa juhudi binafsi. Anaisaidia sana timu yake ya Dar es Salaam Young Africans. Tonombe Mukoko ametangazwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Oktoba. Anastahili, lakini vilitumika vigezo gani kumpa tuzo hiyo? Hapa ndipo penye wasiwasi na maswali. Mukoko amepewa tuzo hiyo akiwashinda Prince Dube wa Azam FC na Meshack Abraham wa Gwambina FC. Hebu tujaribu kuchanganua tukiwatazama wote walioingia fainali, tukianza na Mukoko mwenyewe. Mwezi huo wa Oktoba, Yanga ilicheza michezo minne ikizifunga Coastal Union magoli 3-0, Polisi Tanzania goli 1-0, KMC magoli 2-1 na Biashara United goli 1-0, ambapo Mukoko alitoa mchango mkubwa katika ushindi huo ikiwa ni pamoja na kufunga bao moja dhidi ya Polisi Tanzania. Mshambuliaji wa Azam FC Prince Dube yeye aliongoza Azam FC kubaki kileleni mwa msimamo wa ligi kuu baada ya kuvuna pointi 10 katika mwezi huo, timu yake ikishinda michezo mitatu, sare moja na kupoteza mmoja, huku mshambuliaji huyo akifunga magoli 3 na kutoa assist 3 kwa ajili ya timu yake. Kwa upande wa Meshack Abraham aliongoza Gwambina FC kupata pointi 8, timu ikishinda michezo miwili, sare 2 na kupoteza mchezo mmoja, huku timu ikipanda kutoka nafasi ya 17 hadi ya 14 akiifungia timu yake mabao 4. Mbali na hao watatu, yupo Adamu Adamu kutoka JKT Tanzania ambaye hakujumuishwa katika orodha hiyo. Adamu Adamu mechi dhidi ya Mwadui FC alifunga hat-trick, JKT ikishinda magoli 6-1 akitoa assist 1, na mchezo dhidi ya Azam FC alisababisha faulo iliyozaa goli na mchezo kuisha kwa sare ya goli 1-1. Mchezo mwingine ni JKT dhidi ya Namungo FC ambapo Adamu Adamu alifunga magoli 2. Jumla mwezi huo Adamu Adamu alifunga magoli 5 na assist 1. Je, huyo hakustahili kabisa katika wachezaji wale wanaostahili kupata tuzo hiyo? Baadhi ya wadau wanasema kuwa kama mchezaji wa Simba au Yanga ndiye amepiga hat-trick hizo na kuisaidia timu yake kupata ushindi, basi angetangazwa kuwa mchezaji bora wa mwezi. Kama ni msaada kwa timu, hata Prince Dube ametoa mkubwa. Mukoko alistahili, lakini Prince Dube alistahili zaidi kwa tuzo hiyo. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante.